Vyovyote alivyo, kikubwa tu atatoa ushirikiano kwa machache ambayo nitamlinda ili asifanye mabaya, nisiye nikaonekana nalea majambazi, nalea wahalifu. Naweza kaenda huko alikokwenda akafanya upumbavu akarudi, lakini bado nikamweka mbele, tofauti na watu wengine. Mimi wanajaribu sana kutafuta njia ya Mungu iko wapi, kuitafuta njia ya Mungu. Unajua, nilipoenda gerezani, kwa wanachofanyiwa wafungwa, hakuna kosa alilokuwa nalo mtu niliona linastahili awe pale. Yaani hata aliyeua ilifika mara nilikuwa naona ni kama mle, ndo nilimwandikia kitabu na kusema kama kuwapunguzia adhabu hawa na kuwasamehe hawa kunaweza kukagharimu hata aliyeua mwanangu asifanywe chochote, niko tayari asifanywe chochote na kesi ishie hapo, asifanywe chochote, niko tayari kuliko ninachokiona wanachofanyiwa haya. Yaani mtu ambaye nilimuona yuko gerezani, niliona ni mtu ambaye ninaweza kumvumilia kwa gharama yoyote ili nitafute njia asiingie gerezani tena. Yaani okay, sisi wengine tumeandikiwa kufa. Kufungwa gerezani sio tatizo. Lakini kwa mateso ya wale wengine, mimi hakuna mtu ambaye niliona dhambi yake inatosha mateso yale. Nikasema kama nitakuwa kwenye nafasi ya kumsaidia yeyote, nitamsaidia bila kujalisha alifanya kosa gani. Ndio maana mnaona Gwamaka tu alipotoka, nikasema hata kama kaharibika vipi, hata kama kakusudia kufanya mabaya gani, ila kama tu anaweza akaja kanisani akakaa hata akala bure, ila asije akafanya kitu cha kumfanya aende gerezani, kwa sababu hawa hawaendi gerezani kwa ajili ya neno la Mungu. Hao wanaenda gerezani kwa sababu akili zimevurugika, wanaanza kutafuta ale nini na pengine anywe nini pombe, kwa sababu kichwa kimevurugika. Kwa hiyo nilisema kwa vyovyote vile mtu nitakayeweza kumsaidia sitahesabu mabaya yake, sitahesabu mabaya yake. Ndio maana mnaona huyu bwana hata aharibike vipi, lakini kama umefika hatua ya kwenda gerezani, sitahesabu mabaya yako, nitatafuta kila njia ni kunusuru usije ukaenda tena. Sababu huyu mnayemwona hapa, wakifika kule, mimi mlikuwa mnacheka na mimi kwa sababu ya ugonjwa niliokuwa nao. Niye kule mfungwa ni zaidi ya mavi. Mfungwa kule anavyofanywa ni zaidi ya mavi. Kina baba kama mnaona wajanja huko, wakifika kule siku ile ile ya kwanza anakuwa mpole mtaratibu, kwa sababu kuna askari magereza atakupeleka spidi. Chini ya askari magereza pana mtu anaitwa nyapara. Ili akubalike kwa askari magereza lazima akupeleke spidi. Yaani kule hakuna kukuelekeza kwamba okota kile pale, fanya kile pale, ni kukemewa kama mbwa. Umechelewa ni kibao, ni ngumi, ni mateke, ni fimbo. Yaani hapo upigwi na askari magereza, unapigwa na nyapara. Chini ya nyapara kuna mtu anaitwa kiherehere, yaani ambaye kwa sababu kubwa viherehere ni wale ambao wanajua taratibu za magereza, yaani wale vibaka wanaozijua taratibu za magereza. Kwa akifika pale anajua nini kinatakiwa kufanya, ndo anaanza kujipelekesha. Kwa ili ajipendekeze kwa nyapara na kwa askari magereza, huyo ndo ana roho mbaya, kwa sababu kule mashindano ni ya onyesha kiwango ulivyo na roho mbaya ili uishi vizuri. Kwa hiyo huyo anaitwa kiherehere Ni atakutandika kila mara kule. Kwa hawa ni watu ambao dakika mbili tu, sekunde mbili amekimbia kachuchumaa, sekunde kachuchumaa, kaenda pale kachuchumaa, kaenda pale kachuchumaa, mpaka ukiangalia hivi unasema Mungu bila shaka kaweka haka ka ugonjwa, alitaka kuniepusha na hii shida nyingine. Kwa hiyo ukifika kule, kwani mimi niwahi kuhesabu ubaya kwamba hajawaambia yote tu, akiwa na njaa, nikiwa na vitu, nilikuwa nasema njoo uchukue vitu. Nilikuwa nasema njoo uchukue vitu kwa sababu ya hali na mateso na maumivu waliokuwa nayo. Hakukuwa na aina ya kosa. Hata mtu niliyejua stori yake naijua, huyu aliua. Lakini pale alipokuwa kuna kijana mmoja waishamtoa. Kuna mtu aliua mtu Chimala huko, mtoto wake akaenda kuuza viungo vya binadamu kwa mtu mmoja, anasema mpiga debe aliye na shule ya sekondari anaitwa Ushindi, anaitwa Anganile yule. Anaitwa Anganile wa Mbalizi. Yule kijana, ile story niliisikia kwamba alinunua viungo vya binadamu ili isiwazindike shule yake kwa mateso yaliyoko mle. Nilikuwa sioni hata huko kuwa kama aliua. Kuna kijana mmoja nimesahau jina, aliua baba yake, ni mwanajeshi, alikuwa JKT. Aliua mwanajeshi. Yule kijana kila wakati alikuwa anakuja kunililia. Aliingia mle, ni Mroma, ni Mkristo. Alipoona ni kama utawala uliopo ni kama wa Kiislamu, wanaweza wakawasaidia, akabadilisha akawa Muislamu. Nilipoingia mimi akawa naona ni kama huyo Mungu uliye naye anaweza kutusaidia. Akaanza kusogea akasema, mchungaji, Mungu awaye yeyote awezaye kunirehemu kosa hili na dhambi hii, na anirehemu na anisaidie. Ndugu, sikuhesabu yule kijana kwamba kisa cha kumuua babake kikatili nilikisikia, na yeye mwenyewe alinihadisia akasema, mimi nilimuua baba kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ndiye ambaye aliinua kisu. Aliniendea kwa mganga ili aharibu kazi yangu ya wanajeshi. Kwa mimi nilipopata taarifa hiyo nikamwendea nikasema, baba, kwa nini umeharibu kazi ya ndugu yangu, nataka kuharibu na ya kwangu? Baba kainua kisu ila nataka kunichoma mimi, nina mafunzo ya kijeshi, nikageuza mkono wake ukaingia kwenye shingo lake mwenyewe. Ulipoingia kwenye shingo nikamalizia na goti kile kisu kikaingia kizima kizima. Baba akadondoka. Ndipo nikasema, baba, uliniita ili unishawishi nifanye haya. Watu wakaja wakanipiga wakavunja mguu, lakini wakati tayari nimeshaua baba. Yaani anajisema hivyo, lakini kwa mateso aliyonayo mle ndani hauoni kwamba anastahili. Mimi ndio maana nimeandika na kwenye kitabu kwamba kwa kweli wafungwa kama ni wahalifu waueni tu kuliko mnachowafanyia. Ndio maana mnaweza mkaona siwezi nikamtupa huyu bwana vyovyote alivyo, kikubwa tu atatoa ushirikiano kwa machache ambayo nitamlinda ili asifanye mabaya, nisiye nikaonekana nalea majambazi, nalea wahalifu. Atoe tu ushirikiano. Kuna watu wengine utawavumilia mara zaidi ya 20. Kama ataenda gerezani akatoka tena, nitamrudisha tena. Kikubwa tu asije akafanya tukio la kufanya mimi ionekane nalea wahalifu au wajambazi. Lakini kama atakaa atafute kubadilika, bana, nitavumiliana naye tu ili nitafute nimuokoe asije akaingia kule. Kule kunatakiwa unaingia tu kwa ajili ya neno la Mungu. Unaweza ukaingia kule uingie tu kwa ajili ya neno la Mungu, kwa sababu kule walivuliwa nguo, waliburutwa masokoni, walichunwa ngozi, walikatwa vichwa, ni zaidi ya mateso hayo. Ukienda gerezani kwa ajili hiyo haina shida, lakini kwa ajili ya mambo mengine yote haya ya njaa ni ile nini, haya vichache tutakavyokuwa navyo tutakula pamoja, ili tuwaepushe watu kama hawa wasiende kwenye maeneo kama hayo. Kwa hiyo tuende tu, bado na wewe uwepo hapa, tuimbe, tuende kwa nani Bwana kama si kwako? Tutarudi kwako hata mara 25. Twende kwa nani Bwana kama si kwako? Nitakaa naye jirani hapo, jirani kabisa hapo. Hebu ruhusu huo wimbo.